Because talking of America, acha tubonge juu ya udem anaitwa Sha'Carri Richardson, yes? I think wewe ndio ulinipatia history ya Sha'Carri. So Sha'Carri amemake headlines hii wiki. Amemake headlines juu ya nini?
Ameonekana akiharakisha raya yake juu, akimsukuma, akimshove, akimpatia maslap zenye zilikuwa nakaa pia makonde mazito mazito. She looked really furious and she was very physical. So allegedly ni kama alikuwa amenyang'anya the boyfriend, alikuwa amemnyang'anya headphones.
Yeah.
Yes, so
Kuse nimeona hapa vibe, airport footage shows Sha'Carri Richardson shoving boyfriend Christian Coleman.
hata si shoving pekee, she was
The champion track runner was arrested on domestic violence charges afterwards. And yeah.
Mimi kama ni hiyo raya, of course, nini, it's watu wakifikiria about domestic violence, wanaonanga tu madem wakiumizwa, but kunaweza pata nini, dudes sana sana in the US. I'm sure ni dudes mob sana ziunyamazia, because the moment you raise a hand on a woman, it's her word against yours.
Yes.
But mi kama ni raya, I'm going for the money jo.
Oh, kumsio. I don't think ametengeza domo bivo kweli.
Of course, what would you do? Or whatever.
Akajai kuwa champion for that long. I don't think.
Or whatever.
But na understand. Alafu kitu moja mbaya na history ya domestic violence ni one thing I find to be disturbing, the fact that liberal ama liberals ndio wamefanyaga ikakuwa cool for women kuhit men. Aje hivyo. So ukiangalia, because Hollywood inakuwaga very liberal, yes?
Yeah.
So Hollywood ndio utaona na history ya dem anakosana msee anamwagia maji kwa sura, dem anakosana msee anamslap, unacheki, and it normalizes women hitting men, si ndio? And that should not also be normalized. I don't want to be slapped. Wewe unataka kuslap na dem yako?
Mm-mm.
I don't want to be slapped. Kwa nini unanislap? I don't want to be punched.
Exactly, yeah.
So hii nonsense inakuwaga. Alafu nachekigi cause copy everything ya majuu, napataga hapa Kenya dem pia na do the same. That raia inamkosea na islap Juliana kwa movie, alafu raia inaenda imempiga ngumi, alafu inakuwa ni shida. Like, don't use violence. The thing tumetoka kubonga juu yake a few minutes ago, yeah, never use violence.
Don't provoke. Yeah.
There's no reason for you kuanza kuhit mtu mwingine, whether they've cheated on you, whether they've done what on you. If you supposedly love this person, hakuna vile unafaa kuwa unatumia violence kwake. Alafu sasa unacheki dem kama huyu anadu hivo in the full glare of airport.
Kwa airport, public, yeah.
Hakuna place iko na more cameras than airport. Damn, even Diddy is like, what the fuck? I did it on a hotel lobby. Na pia tukakam kujua hizi ma hotel corridors and whatever, they are full of cameras. Unacheki? Like, unadu hizi ujinga kwa nini? Alafu unacheki Sha'Carri Richardson, first of all, we ni dem black, si ndio? So opportunities zako, you'll always auteta sana they are looked at as the angry black woman. This is that angry black woman shit. What's the probability ya kupata hapa Kenya, especially dem mdosi akichapa chali yake makofi kwa airport? It's very hard kupata hiyo nonsense ikihappen.
Yeah.
So lazima wajuage hii tag ya the angry black woman, saa zingine wao wenyewe ndio ujileteaga kwao, 'cause unagonga mtu kwa nini? Macheki mucheki hizi ma violence episodes zao, hata hizi ma street fights wanapataga mademu wawili wameshikana nywele wanavutana. Hapa Nairobi, I think since tuanze podcast I've seen one such scenario. It's super rare kupata mademu wakipigana. Maboy yes, na pia maboy inakuwaga rare sana. The last time uliona raya zikitandikana katikati ya town when?
Ni rare.
But majuu,
Hey, but mademo anavunjana kwa clubs siku hizi.
yeah, but you understand, still utapata hao pia wameinfluensiwa na kucheki ujinga za States zile inakuwaga like tukikosana kidogo lazima tupigane, or you have to respect me.
Hey, wanakotana mbaya, eh. Na
You know, you don't have to respect me. Kwenda huko na respect yako, unaweza chukua respect yako ingize kwa mkundu ukienda hivyo. I don't need anyone to respect me. Mi approachigi life hivyo. Ukitaka kuni respect sawa, kama uniheshimu sawa. Mi kwa comments naonaga mi mwafu mi najua sikuheshimu hiki, mi hiyo podcast kama si Rapcha na Ian singekuwa naicheki. So ira I expect to get into home like he does not respect me. Doesn't matter to me. Respect is not such a big issue. Lakini but go back to them, cameras ziko hapa, unacheki First of all, kuna ule dem wa, unakumbuka ule dem tulidiscover, ule wa 200 meters, ilikuwa ni 100 meters, ule dem wa St Lucia, nakumbuka?
Yeah. Yeah.
Ule alichapwa 200 meters na ule dem wa States. Ule dem wa States anaitwa nani? So there's that girl, she's from St Lucia, most probably super humble and everything.
Tuonani. Tuonani. That tall lady.
Yes, and then you are busy here doing shit that this ka St Lucia girl can never do. It's stupidity. Alafu dem wa St Lucia saizi akiamua ku move to the States, najua she can move to the States, Julien Alfred.
Chini imepotea. Julian Alfred, yes.
Damn, udem jo, mnakumbuka jo? Shit.
Strides.
So Julien Alfred yuko, alafu nilikuwa nataka kujua huyu mwingine USA 200 meters, 'cause udem 200 meters aliacha kabisa, sindio? 'Cause I remember she gave up on 200 meters.
Hiyo nani, Sha'Carri?
Sha'Carri, 'cause ama amedo tu 100 peke yake, 'cause 200,
Sha'Carri, I think sana sana both of them wanakuanga 100 and 200.
wacha nione, kuna ule female champion wa 200, ude mrefu, I think alikuwaga Yale,
Julian Alfred.
Gabrielle Thomas.
Oh, Gabrielle Thomas, yes.
Yeah, udem waga mrefu ta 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 ta.
Because one won one.
Yeah.
Huyu alishinda 100, mwingine akashinda 200, si ndio? Yes.
Yeah, so Keith amebonga juu ya Julien Alfred. So angalia Julien Alfred, uangalie the way she carries herself, nacheki? Alafu na notice that even this tag of the angry black woman inakuwaga strictly madem wa States, haikuwagi sisi. Najua sisi, wewe ukiangaliaga the average Kenyan girl, unafikiriaga ni mwangry, unafikiriaga ni mtu atatumia violence kama solution. Najua nizi nasemaga shida ya kitu mu have shida na the American culture ni vile inakuaga sijui NBA world champions, NFL world champions, fanyaga wanaangalia world through lens zao. Otherwise hawa madem tu wa black wangetoka tu kidogo tu waangalie vile madem wengine wa black kubehave around the world.
It's different.
Like hatukuagi, ni hard sana upate dem ametoka Kenya yuko kwa airport anasukumana na chali yake. Like it's just one of those, na itakuwa ti, oh yeah, like you are Sha'Carri, you have so much to lose.
Ama even shouting ama yelling.
A lot of people are rooting for your downfall. A lot of people want you to fail. How the fuck do you still go on an airport mbele ya macameras and start shoving people and fighting people juu ya headphones? How many headphones can you afford? What dem is afford all the headphones in this world? Najua hivyo? It's not ni kitu akikunyang'anya hizo headphones na uko kwa airport, just move into an electronic store, buy new headphones na umwache hapo na umwambie, "Sitaki kuongea na wewe, usifanye hizi mujinga zile zina happeningi." Najua so
Hii ilikuwa ni kama angejaribu atoroke angemkimbiza you guy.
Unadu hiyo shit ya, yeah, sikuna kuwaga na hiyo shit ya so hiyo nini yao.
Angemtoa teke serious. Eh.
Kuna vitu watu wanaweza learn kutoka kwetu, but mu feel sad sana juu yao 'cause they are the few people, as countries, America in general, even mawhite wa huko, ni the few who learn very little from the rest of the world.
Yeah.
Sisi you can learn so much. I think one of the advantages ya kuwaga African waga hivo, we learn so much from other people. Najua sisi waga tu tuko hapo tuna soak in, tuna soak in, and that's one of the reasons why tukienda kwa these other countries siwezaga ku
No, like gel well.
yeah, tuna gel well, 'cause hatuendagi na tutakuwaga like, "Okay, this is what you do. Okay, sawa sawa, ni sawa, eh. Hiyo ni sawa. Okay, huko amshoviani kwa streets 'cause." So Alex alikuwa anasema, I think hizo pia ni isolated incidents. Kuna very humble black women huku, ni vile tu media likes pushing a certain image ya madem. Not fair kabisa, most of them are lovely.
See, I get it.
Hatujakataa hiyo, but the fact that it's still there, and this is the reason why getting like madem wakali wa kuchapa watu ngumi kama udem wa saizi anaitwa nani, udem anakatiwa na urapa, chikena jina yake imenipotea, Claressa Shields.
Yeah.
I also love the fact that because of that they can end up being boxing champions. So the fact that they can't stand up for themselves nini. But shida yangu waga ni dem kama Sha'Carri anadu hiyo kwa airport. What's the probability of Faith Kipyegon could do the same shit? What's the probability of ni Betty Cheruiyot could do the same shit?
Beatrice, yes.
It's so hard for them to do that 'cause, but States kuna kuwaga na hiyo probability ya hu dem anaweza do hivo, anaweza, unacheki kama kuna hii footage go round ya dem black American akiambiwa apatiane microphone, alafu anakataa. Alikuwa time ya graduation, and then she goes on a rant on the way she's proud, amefanya hizi, amefanya hizi. And they're like, "You didn't need to do that. You don't always have to prove a point.
Mi nishaona an altercation kwa gas station, petrol station zao. Sijui wana fight nini. Is it over a man? And then you a hoe, you a hoe. Lady goes back in the vehicle. Sijui anachukua gun ya boyfriend.
Yeah, I think nilichekigio akadedisho dem, alafu akashikwa akaenda.
Empties. Empties the gun on her. And then unaona ni kama ameaccomplish something. Like, you dumb.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo gangster points.
Yeah.
It's some stupid shit, but anaitwa JN. JN, unajua ukituwekea super chat, sisi pia siwacha tukujoin. Yes, she did not do any mistake. Let's just asema 25 is a damn age.
Come on. Ati not defending her, but 25, no.
No, 25 25 is not a damn age, because 25, nani, JN, we mwenyewe uko States, koko States unajua au sema brain stop maturing at 21.
Z.
So by 25 hiyo inasemaga hiyo the frontal lobe ama hiyo frontal lobe unasemaga ina stopigi kudevelop at what age? I think hiyo niyo 21. So she should make more decisions. Alafu pia I always say you have to approach life with what do I have to lose? Unacheki, what do I have to lose? And sometimes you have more to lose. Ile shit tunatoka kusema hapa tukiquote Jay-Z, if I shoot you, I'm brainless. If you shoot me, you're famous. Nacheki, you always have to look at that. Ni kama kile kifala Ray Rice. Ilikuwa ni Ray Rice kile kilichapaga dem yake uppercut akapass out, alafu kikamdrag kwa nini. Kimse kilikuwa kikali kwa NFL, career iliisha hivo. Alafu nashindwa, why did you punch your girlfriend? Oh, because you listen to some rap music na maybe walibonga juu ya these hoes ain't loyal or that bullshit.
Yeah.
Nacheki, kimse kwa kinaitwa Ray Rice ama unakumbuka story? Kimse kilipunchigi dem yake kwa nini, alipunchigi dem yake kwa, what is it called? Hey, I think ni Ray Rice tape. Ilikuwa Ravens RB Ray Rice suspended indefinitely after assault. Ilikuwa ni 2014.
Yeah.
Yes, Ray Rice video shows him striking then fiance. Iraya career iliisha hivo jo. So I always say that you have to walk around the world with what do I have to lose? The same judgment nilihave ya hiki kifala cha do not, I don't, they say date your age, I say date my wage. What about that? Hii fala inaitwa nani?
Nini?
Shannon Sharpe.
Shannon Sharpe, yeah.
Unabaki umelose 100 million 'cause kuwa natry kudinya dem yuko 19 na uko 55. Fuck you.
Ama act your age.
Yeah. Me Ian, I'm going to reiterate this.
Don't date your age.
Nilisema kwa hilo show na nitaisema tena, at 55, hiyo va JJ ka imekauka naitaka ka imekauka hivyo. I don't want some 19-year old next to me. Unafanya nini karibu na mimi?
Kona maapparatus.
I can't keep up na wewe. Uona ngoja ni dedi ndio uchukue do yangu. Wacha tu nikuwe na like a old woman tukiwa pale. Ye ukuaga tu wet maybe once every 3 months. Niko sawa na hiyo. Staki hiyo nini. Hii fala iliend up ililose hiyo deal ya 100 million, si ndio?
You'll be there for the yeah.
After kulose deal ya 100 million, akalipa demo wa OnlyFans 23 million.
Oh. Uh-huh.
Mpaka this hoodrat ended up nini, retiring. 23 million. That's how much? That's 3 billion shillings. Juu ya kudinya. Ni kulipa 3 billion at juu ai. Damn, hiyo kitu waga ni hurt. Utanipata tu kwa somewhere in Africa and I'm hurt. I'm like, shit, man.
Because actually unaweza uliza, sahii unaweza pata na Shannon Sharpe kuuliza, how is dating your wage taking you?
Could have done something with that money.
Unajua there's a lot of negative when it goes to the bank account.
Yeah.
Kuna nani Wanjiku Ndongo anasema they are both runners. But uchali nani nilimrespect kwa nani, he didn't respond.
Oh. Asi waga hivyo. Si ni kama hata
Cheki tu, yana ana avoid tu, yeah, anaenda tu hivi, anaenda tu hivi.
J na Solange.
Yeah. Never hits back ama kukaa ni kama.
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia Lemfi. And why? Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia Lemfi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million In one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction zabaki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your Lemfi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your Lemfi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usahau pia nakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code Iko Nini, kwa kutumia promo code Iko Nini kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show. Je na Solange pia sulicheki. Je alikuwa pale, alikubali tu kuchapwa hizo makofi.
Yeah.
So saw that footage when Jay-Z was being asked, yeah, kunini.
Yeah, pale kwa yeah.
But kifala kinaitwa Ray Rice kichapa godem, alafu ilikuwa unajua ni kimsee cha NFL, kimchapa akapass out jo, alafu kikamdrag from lift hivi. I think career hii kifala ili last how long? I think it was less than 2 seasons, man. Yeah.
Ni huyu fala mwenye sijui alikuwa amesign sijui deal mzuri.
Ilikuwa deal mzuri. So ilikuwa yeye, kuna yeye, alafu kuna I think hiyo jina Ray si jina poa, 'cause kuna Ray Rice, alafu kuna Rae Carruth. So Rae Carruth kulikuwa na era inaitwa Immortal Technique, you are an incompetent killer like Rae Carruth. So Rae Carruth ni kifala dem alikama kakiambia iko na ball, so ikamwambia kuja nione kejani.
Yes.
Dem akaenda kakiona kejani. Kifala kwa kimetoka kusign I think deal ya NFL ya like $40 million, if I'm not wrong. So dem akaenda kakicheki kwa keja, kikamdinya, akamwambia like, "I'm going to take care of you." Dem child support maybe alikuwa na dai around $300,000 a year. Ira ilikuwa imetoka kusign deal ya $40 million.
2 million.
Do you know what this dude did? Kilidinya dem, dem akamaliza, akaishia. So akaishia, akasema like, "Enda udropiwe home." So dem akaenda kudropiwa, anapelekwa na driver.
Kapelekwa na driver.
Alafu akipelekwa na driver, kukakuwa na drive by, dem akapigwa risasi papa papa, alafu akudedi. Kilisema, "Mkishampiga risasi nataka nipitie anione." So si dem amepigwa risasi?
Looking in the eye.
Yes, si dem amepigwa risasi before adedi, kifala Rae Carruth kikakam kika nini window, kika pull window down, kikamwangalia, alafu kikanod, alafu kika drive.
Yeah.
Hii time ana gasp for breath yake. Unafikiri dem alidedi immediately? Ambulance ikakuja, but ambulance kukuja, udem alikuwa pregnant. I think, I don't know, alikuwa maybe 8 ama hata 9 months pregnant. I don't remember the amount of age, but kushakuwa na dem iko na ball, unajua you can still have sex na yeye atakaa na ball. Unajuaga auaga super horny.
Yeah. Till the last day.
Yes, they're super horny somehow.
Yeah.
I don't know what that's.
Usinione mi ni weird.
Azizizi, unajua hii niko nini, tunaambiaga raya reality ndio raya zijue hizi vitu, eh? So dem, yes, dem kabla apelekwe, oh, ni 666, dem kabla apelekwe, ile time iko hosi, akasema, "Nikidedi jueni ni Rae Carruth amenidedisha."
Unaona watu wangapi wanatuwatch? Yeah.
Mtu huyu najua alitolewa, but juu madhake alikuwa na dedi, mtu huyu alilose oxygen. Mpaka leo mnaweza search mtoi wa Rae Carruth, waga anatembea. Ikifala kilienda kikipata 25 years, yeah, kikakaa 25. Deal ya 40 million ilienda wapi? Siliisha hivo, nacheki. Alafu history ya Rae Carruth waga inaniudhi. The reason waga inaniudhi ni Aaron Hernandez naweza mtetea. Unajuaga Aaron Hernandez? Aaron Hernandez ni ile raya ilidedisha, ilikuwaga ina make very bad decisions, yes. So Aaron ni mse wa NFL bado, but Aaron alikuwa na ni CTE, ile ja kugongwa kichwa.
Yes.
So Aaron inasemekana vile kichwa yake ilipasuliwa, now autopsy, they found that he had the brain of a 67 year old, 67 year old.
Severe, severe.
Na alikuwa, so he used to make very bad decisions. Aaron used to, ni msee mngekosana saa hizi, ataki kukushoot. You understand? Like such a small punishment, he wants to take it.
Jua zile concussions.
Yes, so alikuwa ameshoot some two Africans, got away with it, then akadedisha beste yake. So kudedisha beste yake ndio akakuwa nini, alafu akafungwa. Alafu I think ilikuwaga hiyo time ukifungwa, if you kill yourself, when your case is still under appeal, you end up innocent. I don't know which state that was, but because of him, because alijidedishaga, hiyo nini iliend up ikakuwa repealed. So now hata ukinini, if you had a murder charge, hata ujidedisha, unaend up na hiyo murder charge bado. But ya Aaron Hernandez I understand it more than ya Rae Carruth. 300,000 for someone raising your kids. Mi siko ubaya, Mi mu understand uchungu ya kuchotea dem hana watoi wako. Nachikile mmekosana na dem, mlikuwa married place kama States, mko meamua hamtakuwa na watoi, alafu you have to spend on her. I'll understand if you'll feel some type of way, 'cause dem anaweza kuwa na kutumia picha joka na suck dick ya the next dude, unajua, understand?
Yeah.
Lakini ana raise watoi wako ama mtoi wako, like any money you give her, because very few mothers hushindwa kuput their kids first.
Yeah. Your own blood, man.
It's very, inakuwaga very rare. Most mothers will always put their kids first, sindio? So it means that all this money unampatia, they're going to spend on your kid. Yeah, hicho kifala kinaitwa Rae Carruth, I think kilipataga 25 years kishakuwa released. Kilikuwa released, I think ilipataga 25 to life or some shit. So yeah, usiite mtoi wako Ray, especially kwa huko US jo. And anakana plan kucheza kwa kuzu moja Ray Carruth ilikuwa Rae, Ray Rice ni hilo Ray.
Yeah, man.
Two dumb motherfuckers.
Kama kuna kitu onani nayo ni ray of sunshine.
Yes, nama some dumb. Wacha nicheki Rae Carruth. So hiyo goga, you're incompetent killer like Rae Carruth.
Yeah. Like a Ricardo.
Yes, yeah, so
Shit. Si ni kama killers fulani wa nini, like couple. Yeah? Walienda wakanini. Wife aka send hitman.
Yeah.
And then wakadunga jamaa, but they weren't able to like kill him. They left him bleeding kwa floor, akafikiria amededi. Because of amehire tu security yenye inakuanga tu hapo kwa mawochi. So the guy first responders wanampata kwa floor hajadedi, goes to jail. Anasema wife yangu ni ameorganize hii shit.
Oh.
Hapa tu Kenya, I think ni Wasapri. Juu Wasapri yenyewe. When it comes to property, man.
Yeah, hata sata Panthera kuna moja ilihappen hivyo majuzi juu ya property, eh?
Oh, hii yenye alipelekwa sijui wapi.
Some, yeah. So ilikuwa ex-Panther Rae Carruth released after 18 years in prison for the murder of girlfriend. So ira ilibaki imespent 18 years in prison. Alafu na check, it was for something that he did not need to do. Una understand?
Yes.
Like, I understand, like you have $40 million, dem anataka 300,000 ama 400,000. Fuck, yani unipatie $40 million, yes, na dem yangu anataka 5 million na iko na mtoi wangu. Ah, mi sina shida. Mi I don't know why mtoi kwangu aga like, unacheki hiyo design ya, yeah? Like this is my kid, like you're going to raise my kid with this money. I would not understand hizi stories are this, yeah. So hiyo kifala kinaitwa Rae Carruth, but hii Rae Carruth, but Ray Rice jo, Ray Rice kilikuwaga kilikaa how long for kwa NFL?
Ukicheki
Ray Rice career, NFL career, naweza taka kujua ilianza wena ikaenda, eh. Ilikuwa haraka, ilikuwa gani decisions zingine za kipumbavu zilonashindagwa zina happen nini? Oh, kilikaa 5 years. He played for the Ravens from 2008 to 2013. Yeah, ilikuwaga 5 years. Alafu he earned three Pro Bowl selections in 2009, 2011 and 2012. Alafu yeah, alafu najua usisahau you're a black man, hakuna forgiveness. Hii raya ilikuwa ni hivo jo. Story ilishaga hivo.
Oh, ni mtoi wa nani?
Mtoyo?
Huo nani, Carruth, eh?
Yes, mtoyo Carruth. Unacheki vile alipataga brain damage, so hizi cheki hiyo nini. So yeah, kuna kwanza ati watafutaji anasema cheda zilichange kila msee mwafu. Yes, but mi natafutaga do hivi juu ya mtoi wangu, najua sitafuti juu yangu peke yangu.
Yeah.
So that means that as long as my kid is involved, my level of understanding will be higher than if hakuna mtoi wangu yuko involved.
Yeah.
Understand? So kuna hiyo. Alafu that's number one. Number two, sikudedishi. Kwa nini kudedishe? Understand? Like, nakudedisha kwa nini? So ukiangalia ujinga yote, so of course tusiweke crime ya Rae Carruth na Ray Rice at the same point. Ray Rice namweka tu for dumb decisions, yes. Rae Carruth hata sijui kwa nini kilikuwa released after 18 years. This motherfucker should have died in jail. Like umtoi atakuwa hapo, will never walk well,
We never live a normal life.
will never live a full life.
Yes.
Yeah, so Ray Rice was super dumb.
And yeah, stori za seka kina Ray Rice tunasemanga ndio just in case kuna msee yuko hapa unapenda kufanya vitu za kipumbavu out there, you are risking everything.
Naitwa raya za kujam. Mimi wa kujam.
I mean, nikikasirika sifikiriagi. Kwa nini wewe ufikiriaga ukiwa around bouncers? If you go around a bouncer, motherfucker, you're going to think. So why all of a sudden ikikuwa ni dem yako ndio ufikiri? Yeah. So yeah, kulikuwa na Ray Rice, Rae Carruth.
Okay.
Yeah, ilikuwaga hiyo ni yo incompetent killer like Rae Carruth. Hiyo dude ilikuwa na gana lines, Immortal Technique. So ile ka stick you with a HIV infected needle. Hizo ujinga zake. Ilikuwa that dude used to have some crazy lines.
Na kuna hii line alikuwaga nayo mi husikiza like, "Tina Turner, motherfucker, you get need in the booth."
Yeah.
Yeah.
Oh, Christina tena alikuwa anachapagwa na ki Ike ilikuwa kimatako. Kwa very insecure motherfucker. Unajua hivyo? Ike Turner. Unakijuaga? So kuna ile movie ya Tina. Ile ni nani? Ushaiwatch? Tina nakuaga ni u Madam Black anaitwa nani? U mother wa Wakanda Forever. Siku hizi she's in her 60s na nakuaga na kila mtu shinda kishao.
Angela. Angela Bassett.
Angela Bassett. Alafu Ike Turner ni nani? Lawrence Fishburne. Lawrence waga kina mtandika. Like your movie waga utachukia Lawrence jo.
Yeah.
Like it's such a good movie. I don't know what it's called. Your ati juu ya life ya
'Cause na nini anakuanga kwa hiyo nini? Anakuanga na hiyo line like, "Tina Turner, motherfucker, you get digested in the booth."
Oh.
Ni zile lines husikiza uko like, "Wait a minute," yes. So I wanted to know like mi hushinda nikisikiza hiyo ngoma natakanga ku nini ku go back kwa nini nitafute like what happened.
Yeah. Oh, alafu kabla nisahau, tuko na 4 tickets za Luo Festival. So kama una plan kwenda kudance Luo Festival, hii raha inaitwa Geteria ilikuwa inatuambia inaweza tupatia 4 tickets za Luo Festival.
Okay.
Kesho kuna, ama ni later today kuna Luo Festival. You gonna check it, yeah.
Thanks ndani.
Thanks ndani. Shake that ass. Yes.
Yes. Sek that super dra.
Yeah. So if you're out there, man, don't make dumb decisions and uend up uki.